Daily Dose tena kupitia SamMisago TV, muda wa updates. Ka hapo wabarike. Mimi naitwa Philbert. Wengi tunamfahamu mtangazaji kutokea Clouds Media Group, anafahamika kama GARDNER G Habash na ni baba wa mtoto mmoja, anafahamika kama Karen. Na Karen career yake sasa hivi ambayo anaishughulika nayo sana ni muziki, na tumemwona pia kwenye majukwaa tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiyo sio story kubwa. Story ni kwamba GARDNER G Habash amepokea comment tofauti tofauti nyingi sana, nyingi zikiwa negative baada ya kauli yake kwenye moja ya interview kuhusu mwanaye kuwa na mtu wa rika kubwa kumzidi. GARDNER G Habash kwenye hiyo interview alinukuliwa pia akisema angependa kumwona mtoto wake akiwa na sugar daddy, mtu ambaye ana umri kama wake, ili amtunze, kwa sababu yeye kama baba anagharamika sana. Unajua Gardner kama baba anagharamika vitu vingi sana kwa sababu ana mtoto huyo pekee, na ameamua pia kudedicate muda wake na vitu vyake vingi kwenye kumsaidia kupush muziki wake na vitu vingi kama hivyo. So issues za kwenda location, kumnunulia mavazi, kumfanya apendeze na vitu vingine kama hivyo, anashughulika navyo sana Gardner ambaye ni baba yake. So yeye Gardner alisema kwamba anagharamika sana, pia watu wa umri wake hawawezi kumsaidia chochote, wengi wanamshusha. So Gardner, kauli hii hapa imeweza kuleta negative comments tofauti tofauti kutoka kwa mastaa na mashabiki pia wa wale wazee wa comment ambao hawapitwagi, wambea wa Instagram na watu wengine wengine, kwani amejikuta akipokea comment kama baba ambaye wanasema maneno yamemtoka kwa bahati mbaya, yale maneno hayakuwa sahihi kuyaongea mbele ya mwanaye na vitu vingine kama hivyo. Unampa mwanao uhuru kiasi gani, au wewe kama baba pia unahusika kwa namna gani kumchagulia mtoto wako mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano? Na je, kauli hii ya Gardner kwa mwanaye Karen ni sahihi kama baba kwamba adate na sugar daddy ili aweze kumsaidia kwenye majukumu tofauti tofauti? Niachie comment yako hapo.